Tuelekee sasa katika kaunti ya Mandera ambapo Wizara ya Usalama kupitia afisi ya mshirikishi wa eneo la Kaskazini Mashariki imezindua mikakati ya kiusalama katika eneo hilo kama njia moja ya kukabiliana na ugaidi. Mpango huo utatekelezwa katika kipindi cha miaka 6. Feisal Abdirahman anaarifu zaidi kutoka Mandera.
Naam, shukran sana dada Mashirima, ulivyosema tuko katika kaunti ya Mandera ambapo hivi awali kumekuwa na mkutano wa faragha baina ya wakuu wa usalama na wakuu wa kaunti ya Mandera wakiongozwa na gavana Ali Roba. Baadaye pia waliweza kukutana na wakaazi wakiwemo wamama, vijana, viongozi wa kidini na vile vile watu kutoka sekta mbalimbali ili kuhakikisha kuwa mradi huu wa uzinduzi ya kupambana na itikadi kali baina ya vijana wa eneo hili la Kaskazini Mashariki utaweza kuzinduliwa rasmi siku hii ya leo na kuitekelezwa na serikali ya kaunti ya Mandera. Kumbuka tu mradi huu pia unafadhiliwa na mashirika ambaye si ya kiserikali, vile vile shirika la Ni Wetu na Malaika Foundation pia wameweza kujumuika na kaunti ya Mandera na serikali ya kitaifa wakiwakilishwa na mratibu wa usalama eneo la Kaskazini Mashariki Mohamed Birik ili kuhakikisha kuwa mradi hii umetekelezwa na kusaidia vijana wengi ambao hawana kazi na vijana ambao wanajiunga na vikundi haramu kama vile Al-Shabaab. Nitaweza tu kuzungumza na katibu anayepambana na itikadi kali katika kaunti ya Mandera, Mohamed Adan Osman. Atuweze tuambia mradi huu utaweza kusaidia vipi wakazi wa kaunti ya Mandera. Karibu Mohamed.
Shukran. Mimi kwa majina ni Mohamed Adan Osman, Chief Officer Deradicalization Prevention and Countering Violent Extremism. Hii jambo la ugaidi imetuhadhari kwa muda mrefu sana, na ndio sababu His Excellency Governor wetu akaona ya kuwa ni muhimu kukuwa na hii department ambayo mimi sasa nasimamia, na tumefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba tunatafuta local solutions to our problem ya ugaidi hapa katika Mandera. Jambo la kwanza tulifanya ni ya kwamba tulicreate jambo inayoitwa creation of sense of agency ili tupambane na hili jambo, na kitu ya kwanza tulifanya ni kukuwa na MCAP, Mandera County Action Plan on CVE. Tulianzisha na watu 16 ambayo tulisaidiwa under the leadership of His Excellency the Governor na County Commissioner wetu Mr. Olaka. Hiyo imetupatia njia ya kuhakikisha kwamba tumetafuta solutions ambayo inaweza kutufaa kama watu wa Mandera, na kwa sasa tunaona ya kwamba wananchi wameamuka na wanajua ya kwamba hawa sio watu ambao wanatumia dini kwa usafi, ni watu wanataka kuharibu dini ya Uislamu, ni watu wanataka kuharibu nchi yetu, ni watu wanataka kuharibu kaunti yetu, na kwa hivyo lazima tupambane na hawa sisi wote tukiwa pamoja. Wananchi wamejitokesha na sasa tunafurahi ya kwamba hao watu hawatapata watu wa kurecruit katika kaunti hii ama Kenya nzima, kwa sababu watu wa Kenya sasa wameelewa ya kwamba hii narratives wanatumia sio narratives ya dini, na watu wetu wako sawa kabisa.
Kuna vijana wengi ambao hawana kazi. Kama katibu wa kupambana na itikadi kali katika kaunti ya Mandera, mna mpango gani au mkakati gani mmeweka kabambe ili kuhakikisha kuwa vijana hawa hawata jiunga na vikundi hivi?
Ni furaha kubwa sana ya kwamba serikali yetu ya kuu pamoja na ile ya kaunti tunashughulika sana kuhakikisha kwamba vijana wamepata mahali ambayo wanaweza kusomea na wa develop skills zao ili waweze kupata kazi baada ya kudevelop hizo skills. Kwa mfano, hapa katika Mandera kuna college ya Teachers Training College imekuja kwa sababu ya ile shida tumepata na wagaidi, walimu walitoroka, sasa Teachers College iko, na tunafurahi ya kwamba serikali pia imeleta grades ya kuchukua wa vijana chini na hao wa vijana wanaweza kuenda kusoma katika hiyo college. Vile vile tuna college ya medical ambayo very soon itakuwa imefunguliwa na vijana wa Mandera watakuwa wakichukuliwa katika hiyo college. Kuna technical colleges nyingi sana tumefungua. So serikali inahakikisha kwamba vijana wa Mandera, serikali inashughulikia sana na kuhakikisha kwamba Al-Shabaab hawatapata mtoto mmoja katika Kenya ajili ya kukosa kazi.
Naam, Mashirima huyo alikuwa tu ni katibu ambaye anasimamia mambo ya usalama na vile vile kupambana na itikadi kali baina ya vijana katika kaunti ya Mandera, na mradi hii utakuwa utaendelea. Ni mradi ambao umejumuisha viongozi wote kutoka eneo la kaskazini mashariki, kutoka Garissa, Wajir, Marsabit, Isiolo, eneo ambalo yanaonekana kuwa vijana wengi wanajiunga na vikundi hivi haramu vya Al-Shabaab. Dada Mashirima, kwako studioni.